Habari ya wakati huu mpendwa msikilizaji, ni kukaribishe tena katika asubuhi ya leo tunapoendelea na somo letu, somo zuri, somo la game la pesa. Siku ya jana tulipokuwa tukizungumza somo ambalo limekuwa ni kama utangulizi katika hii segment ya pili ya mfululizo wa masomo yetu ya game la pesa, nilikuambia kwamba leo tutaanza kwa kuweza kutazama unapotaka kuanza kuingia kwenye game la pesa, unapotaka kuanza kufanya biashara, ni jambo gani la kwanza la msingi unatakiwa kuweza kulitambua, unapaswa uweze kuanzaje? Na ndicho kitu ambacho nilisema tutakizungumzia katika siku ya leo. Sasa kitu cha msingi unapotaka kuanza kuingia kwenye game la pesa, unapotaka kuweza kuingia tu, kitu cha kwanza cha msingi, kama ambavyo unataka kujenga nyumba, jambo la kwanza la msingi unatakiwa uweze kuwa na kiwanja. Na ukisha kuwa na kile kiwanja, unavyoanza kujenga nyumba unaanzaje? Unatakiwa uweze kuanza, uanze na msingi. Na hivyo kwenye game la pesa, kitu cha kwanza unachotakiwa kuweza kuwa nacho, unapaswa kuweza kuwa na elimu na akili ya fedha. Ndio, elimu na akili ya fedha. Unajua, kuingia kwenye game la pesa ni sawa na mtu ambaye anataka kuweza kujenga gorofa. Nimeona maeneo mengi na kipindi sijui nilikuwa nashangaa. Kwa mfano, nilikuwa napita katika mkoa mmoja nikakuta nyumba imebomolewa katikati ya mji, ilikuwa ni nyumba ya kawaida, na sasa kimekuja kile kinaitwa kijiko, kikawa kinaanza kuchimba, wanaita excavator, inaanza kuchimba chini, ikachimba chini, ikachimba chini, ikachimba chini kwenda chini kiwango cha kutosha, na gari zilikuwa zimepaki pale, tipa zinaondoa michanga zinapeleka sehemu nyingine huko nje ya mji, zinaondoa zinapeleka huko nje ya mji. Kwa hiyo baadaye pakawa pamebaki shimo kubwa ambalo limechimbwa kwenda chini. Baada ya kuweza kufuatilia, ndipo nikagundua kwamba kumbe lile shimo limechimbwa ili kuweza kuweka foundation au kuweka msingi wa lile gorofa linalopaswa kuweza kujengwa. Na wataalam sasa wanasema, hao wahandisi, kwamba kwa kadri unavyotaka kwenda juu zaidi, yani kujenga gorofa refu, ndivyo utakavyopaswa kuweza kuchimba kwenda chini zaidi ili kuweza kujenga ile strong foundation au kujenga ule msingi wenye nguvu. Na katika game la pesa iko hivyo hivyo. Unapotaka kuingia kwenye game la pesa, unatakiwa uweze kujikita kwanza, akili yako ikite mizizi katika swala zima la elimu ya pesa, uweze kujua namna ya kuweza kuitawala pesa. Ukishindwa kujua hiyo bila kuweza kuwa na elimu ya pesa, gorofa unalotaka kujenga, yani game la pesa unalotaka kuweza kulisimamisha, biashara unalotaka kuweza kusimamisha, haitachukua muda, itaanguka. Na ndio maana watu wengi wanaanza biashara, baada ya muda wanaanguka. Sio kwamba alikuwa haingizi pesa, no. Anaanza biashara, anaingiza pesa nzuri, anatengeneza faida nzuri, lakini shida ni nini? Hana elimu ya pesa. Kwa hiyo matokeo yake ile faida anayoingiza, ile pesa anayoingiza, hajui aweze kuifanyia nini. Kwa lugha rahisi niseme hivi, watu wengi wamekuwa wakitaka waweze kuingia kwenye game la pesa, wanataka waweze kujenga gorofa la game la pesa, huku msingi waliojenga sio wa gorofa, hawajachimba shimo, ila wamechimba msingi wa kujenga nyumba ya kawaida. Unajua matokeo yake ni nini? Msingi umechimbwa vibaya au umechimbwa msingi mfupi, foundation ile sio kubwa, haijaenda chini. Kumbuka, kwa kadri unavyotaka kwenda juu ni lazima uhakikishe unaenda chini zaidi. Kwa hiyo, kwa sababu huyu mjasiriamali huyu mfanya biashara huyu ameingia kwenye biashara akidhani kwamba kitu kinachohitajika kwenye biashara ni mtaji wa pesa na sio mtaji wa akili ya pesa, matokeo yake anaenda kuanguka. Kwa hiyo kinachotokea ni nini sasa? Hii ndio picha. Anafanyaje? Hebu nikuelezee. Ana kiwanja, kuna nyumba ambazo ameachiwa za urithi, na sasa anasema anataka nifanye biashara. Na kwa sababu ya ujinga alionao, anajua ili afanye biashara anachohitaji ni pesa, lakini sio akili ya pesa. Anahitaji pesa. Okay, anaenda benki, anaorodhesha mali alizonazo Na benki wakishaona wakajiridhisha ni za kwake, inawezekana amerithi huyu mtu, anaziweka bondi, anaziweka rehani. Akishaweka rehani, anaingia mkopo milioni 10. Kwa hiyo amekopa pesa, hana akili ya pesa, ameenda kununua vitu. Baada ya kununua vitu, anavikusanya, anafungua duka. Baada ya kuweza kufungua duka, biashara inaanza. Unajua kinachotokea ni nini? Ile biashara itaenda, haitafika mwaka, biashara itaanguka chini. Yaani gorofa hili atalijenga, litaenda juu, lakini baadaye halitakuwa stable kwa sababu chini halikujengewa foundation, haikuchimbwa kwenda chini. Yaani huyu hakuzama kwenye akili yake aweze kuongeza maarifa ya kuweza kujua namna ya kuweza kuitawala pesa, yaani hii akili ya pesa. Kwa hiyo matokeo yake biashara anayoifanya inaanguka ndani ya muda mfupi. Kwa nini? Alikuwa haingizi faida? Hapana, faida alikuwa anaingiza. Hakuanza na mtaji wa kutosha? Hapana, mtaji kifedha alikuwa nao, lakini alikuwa na mtaji mmoja wa msingi sana ambao ni pungufu, na mtaji huo ni akili. Sasa huyu mtu anajikuta tatizo limeongezeka zaidi. Kumbuka mwanzoni alikuwa hana biashara, hana pesa. Sasa hivi alianzisha biashara na akakopa pesa. Matokeo yake hana biashara, hana pesa na ana deni, anadaiwa benki. Kinachofuata ni nini? Mali zake zinanyang'anywa. Kwa hiyo anajikuta ameingia kwenye tatizo kubwa zaidi la pesa, la kifedha kuliko tatizo la kwanza. Kwa nini kaingia kwenye tatizo? Kwa sababu alidhani kwamba jambo la msingi la kwanza ni kuweza kuwa na pesa. Kumbe jambo la msingi la kwanza sio kuwa na pesa, ila ni kuwa na akili ya pesa. Kwa nini nasisitiza uweze kuwa na akili ya pesa, ambayo ndio ninaanza kukuintroduce kwayo leo? Unapaswa uweze kuwa na akili ya pesa kwa sababu biashara au mradi wowote ili uweze kusimamiwa vizuri ni lazima huyu mtu aweze kuwa na elimu ya kujua namna ya kuweza kuitawala pesa. Na kwa lugha inayofahamika iliyozoeleka tunaita account. Sasa neno account lisikuchanganye. Wakati tuko sekondari tulikuwa tunaita makabati lile somo, kwa sababu yale mahesabu ya kiuhasibu yana vitu kama makabati mnachora, huku unaandika debit, huku unaandika credit na vitu kama hivyo. Sasa usichanganywe na akaunti hiyo ya kitaalamu. Hapa nitakuanzia na mambo rahisi, mambo ya msingi sana, mambo rahisi kwa wewe ambaye hauna elimu ya kibiashara, ili uweze kuelewa ili somo la account. Account simple ambayo unapaswa kuweza kuelewa. Kwa hiyo tunaanza na vielezo halisi. Unatakiwa uweze kujua kusoma namba na sio kusoma maneno. Na tatizo wengi wanajua kusoma maneno ila hawajui kusoma namba. Kwa hiyo game la pesa linawashinda. Ili uweze game la pesa, unatakiwa uweze kujua kusoma namba. Unatakiwa uweze kujua account rahisi tu, ujue kusoma namba. Na ili kujua kusoma namba unatakiwa uweze kujua nini? Kuna mambo mawili ya msingi unayotakiwa kuweza kujua katika elimu ya pesa. Jambo la kwanza, unatakiwa uweze kujua kitu kinaitwa asset. Sema asset. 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 Na kitu cha pili unachotakiwa kuweza kukijua ni kitu ambacho kinaitwa liability. Sema tena liability. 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 Zijue asset, zijue liability. Jua tofauti ya assets na liability. Ukishajua tofauti ya vitu hivyo viwili, una uwezekano mkubwa wa kuweza kuwa na mafanikio katika game la pesa. Na tatizo liko hapa, wengi hata wasomi wanachanganya asset na liability. Liability wanaita asset na asset wanaita liability. Sasa matajiri wanamiliki asset, maskini wanamiliki liability. Asset ni nini? Unaweza ukajiuliza swali. Asset ni nini? Nami nitakujibu, asset ni kitu rahisi sana kuweza kukijua, na ndio maana wengi hawakielewi, kwa sababu vitu rahisi sana huwa vinarahisishwa sana na jamii huwa inavipuuzia. Kwa hiyo neno asset ni neno Rahisi sana, na neno liability ni neno rahisi sana kuweza kulielewa, na ndio maana wengi hawalielewi. Na ukifanyia mpango hili swala umiliki asset katika maisha yako, ndio rahisi hivyo, tayari unaelekea kufanikiwa katika game la pesa. Kwa hiyo unapaswa kuweza kumiliki asset. Na unaweza ukauliza swali, kwa hiyo nikimiliki asset nitakuwa tajiri? Jibu ni ndio. Ukimiliki asset za kutosha utaweza kuwa na utajiri wa kutosha. Ni rahisi hivyo tu, ni rahisi hivyo tu. Sasa swali la msingi ni hili, kwa nini si kila mtu tajiri katika jamii wakati utajiri inahitaji uweze kumiliki asset? Jibu ni rahisi tu, ni kwa sababu watu hawajui tofauti ya asset na liability. Kwa nini? Unaweza ukauliza swali, kwa nini watu hawajui tofauti ya asset na ya liability? Tatizo liko hapa. Tatizo ni vile ambavyo vitu hivi vimefanywa kuwa ni vigumu kuweza kueleweka na elimu ya kisasa. Yaani ukiingia darasani uanze kujifunza asset, utaanza kuambiwa toa definition, toa maelezo ya asset. Maelezo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tatizo liko hapa, na ndio maana hata wasomi wengi na hata wengine wamesomea elimu ya biashara, mpaka sasa ukimuuliza asset na liability hajui tofauti yake. Ni kama wasomi ambavyo wameweka maana ya pombe kuwa ngumu. Ukiwauliza wasomi, nakumbuka nilikuwa nasoma kemia, wakasema pombe ni alcohol. Ukiuliza alcohol ni nini, wasomi wataendelea kukuambia, kisomi watakwambia alcohol ni yeast plus sugar equals to alcohol and carbon dioxide. Yani amira kujumlisha sukari sawasawa na alcohol, yani pombe na carbon dioxide. Yani akikueleza hivyo amekuchanganya, maana hujaelewa pombe ni nini. Lakini maana yake ni rahisi tu. Maana yake ni rahisi kihivi. Maana yake ni hii. Unachukua amira, amira ni viumbe. Amira wa kila ile sukari wanajisaidia haja kubwa na ndogo. Ile haja yao kubwa na ndogo ikichanganyika ndio alcohol yenyewe. Kwa lugha rahisi ndio pombe unaoifahamu. Alafu anatoa na gesi. Umeona ilivyo rahisi? Kwa hiyo na swala la asset liko hivyo hivyo, rahisi sana. Asset ni nini? Tuachane na maelezo hayo yote. Asset ni kitu ambacho huingiza fedha mfukoni kwako. Asset ni kitu ambacho huingiza fedha katika mfuko wako. Na liability ni kitu ambacho hutoa fedha mfukoni mwako. Kitu ambacho hutoa fedha mfukoni mwako. Kwa hiyo kuweza kusoma namba ninayozungumzia, maana ya kusoma namba ni kuweza kuelewa ni kitu gani kinatoa pesa mfukoni mwangu. Yaani leo nilikuwa na 100,000, lakini kimenichomoa 10,000 leo, kesho kimenichomoa 20,000, kesho hiki kimenichomoa 30,000. Unaona, unaanza kusoma hizo namba, mwisho wa siku unajikuta umebakiwa na 5,000. Ukiweza kusoma namba kwamba ni kitu gani kinatoa hizi pesa mfukoni mwangu, utakuwa umeelewa hiyo ni liability. Lakini kama kuingiza pesa, unaona tu kinaingiza pesa, ni kitu gani kinaingiza pesa? Ni asset. Hilo ndilo lote ambalo unapaswa kuweza kulijua. Kama unataka kuwa tajiri maishani mwako, tumia maisha yako kununua assets. Na kama unataka kuwa maskini maishani mwako, tumia muda wako, tumia maisha yako kununua liabilities. Kwa lugha rahisi, kama unataka kuwa tajiri, tumia maisha yako kununua vitu ambavyo vitaendelea kukuingizia pesa mfukoni. Na kama unataka kuwa maskini, endelea kununua, tumia maisha yako kununua vitu ambavyo vitakuwa vinakutoa pesa mfukoni. Hebu nisikie kabla sijamaliza asubuhi ya leo. Familia nyingi hazisongi mbele kwa sababu hawajui fedha inaelekea wapi. Katika familia nyingi na wafanyabiashara wengi, niseme hawa ni 80%. Ni watu ambao wanafanya kazi kwa nguvu, kazi ngumu, kwa juhudi ili kuweza kusogeza maisha, lakini matokeo yake hawasogezi maisha. Na kwa nini hawasogezi? Sio kwa sababu hawana pesa, hapana, lakini ni kwa sababu baada ya kufanya kazi ngumu kwa juhudi kubwa katika maisha yao, wanatumia ile pesa walioipata kuweza kununua liability na sio kuweza kununua asset. Sasa ili uweze kufanikiwa katika game la pesa, unatakiwa ujue asset na liability ndiyo ambayo inatabiri mwelekeo wa pesa yako. Swali la msingi ninalokuacha nalo leo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, unajua pesa yako inaelekea wapi? Kuna wale ambao pesa yao inaelekea mfukoni. Hawa ni watu ambao wanafanikiwa kimapato na ndio baadaye wanakuja kuitwa matajiri. Lakini kuna huyu ambaye pesa yake inatoka mfukoni, yaani ndio mwelekeo wa pesa siku zote, haingii mfukoni ila zinatoka mfukoni. Zikiingia tu zinatoka, zikiingia tu zinatoka, zikiingia tu zinatoka. Sasa swali la msingi ninalokuacha nalo, pesa yako mwelekeo wake ukoje? Ninajua mpendwa msikilizaji, swali ambalo nimekuacha nalo limekupa majibu ambayo yako dhahiri, halihitaji kufikiria. Na jibu la wengi ninajua, pesa yako inatoka mfukoni kwenda kwingine. Yaani mwelekeo wa pesa zako sio kuelekea mfukoni, ila ni kutoka mfukoni. Sasa siku ya kesho tutatazama ni kwa namna gani unaweza ukafikia hatua ya kuwa na mwelekeo wa pesa kuelekea mfukoni kuliko kutoka mfukoni, na ni kwa namna gani unaweza ukawa na mwelekeo wa pesa kutoka mfukoni kuliko kuelekea mfukoni. Ndicho kitu ambacho tutakiangalia siku ya kesho kwa kinagaubaga. Basi nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vijavyo, mpendwa msikilizaji. Kumbuka ulikuwa pamoja nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Kama utahitaji kuwasiliana nami kwa njia ya simu au WhatsApp, namba ya simu ni 0754 20 20 21. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata.